Wacha niseme nani alikuwa swara pale Kasarani, hii kitu initoke, kwa sababu nikikaa nayo itakuwa inaniuma tu bure. Niliwaambia wana hawa kuna swara Kasarani, na hii swara nataka niitaje saa hii. Hii swara ilikuwa tu ni mtu mmoja, na huyo mtu ni nani? Wale mashabiki wa kutoka Tanzania ambao walisema hatutashinda Kenya, watatulima. Hao watu unajua walitembelea babu, eh? Walipita kwa babu kabla wafike Nairobi, na alafu wakatuambia ati sisi tumenunua tikiti zote, Watanzania wamekosa. Kumbe wao ndio walinunua tikiti, walituchezea reverse psychology. Yani wanze hawa si wanze wametucheza yani. So ile kitu nataka ni hiki, tupatiwe tu game moja na Watanzania ndio wajue nani ndio bingwa. Harambee Star iwanyoroshe bao kama 10, hawa si warudi watulie, ndio watu heshimu, kwa sababu sisi wa Kenya ni watu ambao tunawaheshimu, lakini wao hawezi kuja alafu anaanza kulia kwamba tumechukua tikiti zote na vile tunawapenda, eh? Wa TZ hii si ati tumeshindwa, ni penalty tu. Game tungecheza ile kukimbia kwa uwanja tungeshinda, na tulikuwa nataka tupatane na nyinyi. Wa TZ wako kwa game ama washatoka? Wako wa TZ pia nyinyi mnatoka, mnatoka hata sisi. Ndio maana niliwaambia kuna swara tubebe chumvi. Hii chumvi ama ege tenya nku ingemaliza hii maneno. Sasa umeona sasa vijana wetu wamemiss 1 billion bana. Ya president 600 na ya Sonko 400. Eh? Sasa hii maneno actually Mr. President, kwa hiyo pesa si uangalie tu, najua mimi nakuanga anasaidia ama vijana wa street. Mkiwa na gavana Sonko former, si mnitafutie tu hiyo, kila mtu atoe 10%, mnisaidie nisaidie watoto waende kwa rehab, kwa sababu nikiongea nao kama ndugu yao wananisikiza. Ama ni aje hii pesa isirudi, at least mnitafutie kitu nisaidie hao watu. Kwa hivyo hii message ifikie president, mazee, Mr. President, wale mavijana, ma young people, na pia kuna vijana wanajitumanga kwa street wanajilea na content, tuwanunulie masimu manini ili waweze kujilea ama content creators, yani we empower them. Hii pesa hii, hiyo zawadi ya Harambee Stars isipotelee hivyo. Alafu ingine ijenge rehabilitation center. Kwanza hiyo 1 billion inaweza jenga rehabilitation center ya kitaifa for these street families, for these homeless, so that hao watu wapelekwe pale, alafu waekewe college ile artisan, ile technical training institute, wana train maneno ya plumbing, maneno ya mechanic, maneno ya electrical, so that pia Public Service Commission wa review policy yao iruhusu hawa vijana wakisha train hizi course na wako accredited, ambazo wamepewa certificate na college ziko accredited, wakuwe allowed to work in government without a certificate ya form 4, kwa sababu kuna watu hiyo hawakupata chance ya kusoma, but wakienda hizi courses wapate masomo, they can also work in government, wakuwe permanent and pensionable. That's something that needs to be looked into. Wale wamefika class 8 hawakupata chance ya kuproceed, waende kwa hizi colleges, hizi technical training colleges, alafu wapewe chance ya kuemployiwa na gava, kwa sababu kazi ya plumbing inahitaji tu hiyo knowledge, hiyo knowledge amesoma, alafu anakuwa guided na engineers. Wakuwe tu na hiyo skill yani. So hiyo ndio kitu mimi nilikuwa naomba. But ya Harambee Stars mazee, hata hivyo wale umefunga leo mtapata kakitu, lakini president pia usiwaache hivyo, Governor Sonko usiwaache hivyo, watafutie mazee hata kama ni mic 5, sababu hiyo ni beti uliekelea, lakini watafutie hata kama ni mic 5.